Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. A big thank you for the support you're granting this platform. I never take it for granted, and thank you for the huge support you're giving me. If you're watching this, kindly make sure you click the subscribe button and remember to turn on your notification bell. Today, I have prepared an analysis for you to try and explain to you how the current regime is incompetent and it has decided to bury our country as we watch. The former President Uhuru Kenyatta, I'll keep saluting this man because he's a man who stood with Kenya when COVID-19 pandemic hit the world that almost sent all countries to square one. Businesses were closed down, hospitals were closed down with restrictions, factories were shut down, transport was shut down, tourism industries were shut down. Kenya became at a standstill, but still this man called Uhuru Kenyatta managed to sail through the COVID-19 and brought Kenya to where it is today. In fact, since independence, Uhuru Kenyatta should be celebrated as the only president who never let Kenya sink when everything hit to the rock. You may hate Uhuru Kenyatta because of the political disagreements, but I bet this man should be in the books of history. This man should be written somewhere in the books of Kenya as the only president in the Republic of Kenya who tried and worked hard to hold Kenya when everything was almost dying. And by the way, on his hands, Kenya again came back to its feet that William Ruto is enjoying today. The Kenya Kwanza regime should respect and honor this man. At the helm of COVID-19, when it was almost getting away from Kenya, Kenyans lost jobs. The lockdown killed businesses. The Juakali industry died. Mujengo died. Hawking died. Mama Mboga died. Biashara zilikufa. And Uhuru Kenyatta's father sat down and thought, how am I going to revive this? How will I make these people again stand to their feet? Akafikiria, akaona vile watu wanalia na vile depression imepiga watu, biashara zilikufa, kila kitu zilifungwa. So the bright Uhuru Kenyatta akakaa chini akasema, now let me come up with Kazi Mtaani. Na Kazi Mtaani was entirely meant to cushion those people who were doing manual jobs that were feeding them from hand to mouth. Kuna wale watu wa vibarua, atoke leo aende pale nje aoshee mtu nguo apewe 200, atoke pale aende mjengo apewe zake 500, atoke pale aletee mtu maji apewe zake. These are the people that Uhuru Kenyatta put into consideration. Hoteli zilifungwa, hakuna mahali mtu utapeleka maji ya mjengo zilifungwa, hakuna mahali utaenda kubeba simiti ya market zilifungwa, kuna mahali utaenda kukata sukuma tena. So Uhuru Kenyatta was looking for means to have these people back to their feet again so that they can again go back to what they used to do. Uhuru akasema the only way to this, wacha nilete Kazi Mtaani. Uhuru launched the program to help these individuals to regain back to their daily life.
This is what revived the hustler economy. Niliona vijana wengi kwa barabara wakilima, wakifyeka, wakifanya kazi kweli kweli, and it used to pay. Imagine 500 shillings a day, kijana afanye kazi for 5 days, that is 2,500 a week. 2,500 a week times for those are 5 days, that is Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday, zile siku za serikali. So times 1 month, 4 weeks, eh? That is 10,000 a month. Kijana mwenye anatoka kwao nyumbani, anakuja kwa barabara analima, anarudi nyumbani. Mboga ni shambani, chakula ni shambani, mahindi ni shambani, anapewa shilingi 10,000 kwa mwezi. Don't you think this was a bright idea? When William Ruto took power, he dismissed the program and termed it as dirty and unfit for the youths of the Republic of Kenya. Can we listen to William Ruto?
Najua nyinyi mumeniambia ya kwamba mnataka ile kazi ya kazi mtaani. Munisikize, sikizeni. Mambo ya kazi mtaani ni mambo zamani. Ile kazi mtaani ya kuokota takataka na nini na nini, hapana. Tuachane na hiyo. Sasa kazi itakuwa hii. Nyinyi mnanielewa? Hiyo kazi hiyo, sikizeni. Hiyo kazi ya mtaani. Hakuna kazi ya mtaani tena. Kazi ni hii ya kujenga manyumba hii. Na nimemwambia huyu muungwana, wale watu wa kwanza ambao wataajiriwa katika kazi hii ni watu wa hapa Lang'ata na watu wa Kibra, ndio watakuwa wa kwanza. Jambo la pili, mulikuwa mnaajiriwa watu 500 kwa kila ward, si namna hiyo? Watu 500 kwa ward, ambaye ilikuwa watu 2500. Si hiyo 2500 ndio watatusaidia kujenga hii nyumba? Na tukianzisha ile Soweto B, Soweto C, tutakuwa na watu wengine 2500. Na tukianzisha ile Soweto D, si tutakuwa na wengine 2500. Sasa ile mlikuwa mnaniuliza kazi, si ndio hiyo? Vile vile. Na sio hapa peke yake. Tutaanzisha ujenzi wa manyumba katika kila constituency hapa Nairobi. Pale Makongeni mahali tunajenga nyumba karibu 25,000. Tutahitaji vijana zaidi ya 20,000 watusaidie kwa hiyo kazi. Kwa hivyo tutapanga nafasi ya ajira ya kutosha bila ya kutumia vijana wenu kwenda kuokota takataka. Kazi ya kuokota takataka ni ya Governor Sakaja. Aokote takataka apeleke kule kwa mambo mahali inapelekwa takataka.
After dismissing the Kazi Mtaani initiative, little did he know how this Kazi Mtaani was helping the young people. Right? Ruto promised to create an alternative job opportunities. Yeye alifikiria unaenda State House, unaamuka asubuhi, you create a job opportunity. That's what he thought. So akasema, now the young people wenye walikuwa wanafanya kazi mtaani, we have now created a new job employment opportunity inaitwa affordable housing. Vijana waende wakoroge kokoto, vijana waende wabebe simiti, vijana waende wabebe matofali, walipwe, wawachane na kazi mtaani. How different was mjengo and kazi mtaani? Because they are both manual jobs. Ni kazi ya hand to mouth. After trying, ikashindikana. It never bore fruits. Na akasema, nimeenda Qatar, nimeongea na rais wa huko, tumepata nafasi 200,000, vijana wanaenda kufanya kazi. Mara anasema nimeenda Saudia, nimeongea na serikali ya Saudia, Tumepata nafasi 300,000 ya vijana wanaenda pale kufanya kazi. Mara anasema ameenda Germany, amepata nafasi 400,000, vijana wanaenda kufanya kazi. They tried all this. It's never worked. And instead, young people were conned their money. Waliibiwa pesa na wengine saa hii wanaishi kwa depression. William Ruto sasa, kwa sababu ameona there is no way out, ameshindwa ku create an employment opportunity for the young people, he has been forced to go back to Kazi Mtaani. And this was his announcement during the just concluded Madaraka Day celebrations in Homa Bay.
We have committed 5 billion Kenya shillings in grants to support 100,000 young people. Each will receive Kenya 50 shillings grant in seed capital to start their entrepreneurial journey by August this year. I am equally pleased to report to the nation that effective this week, we will commence the nationwide rollout of Climate Works, a bold and ambitious initiative aimed at engaging over 110,000 young people across the 47 counties in meaningful work that strengthens their nation's resilience, beginning with informal settlements. Launched last year in Nairobi, the program has recorded significant success and is now being expanded to the remaining 46 counties. Structured as a social protection program, Climate Works will engage youth to deliver vital public goods, including the construction of roads, the planting of trees, and the improvement of environmental sanitation within their localities. Through Climate Works, we are not just offering a paycheck for today. We are providing financial relief and a bridge to future opportunities, enabling young people to pursue their next steps, whether in launching a business, furthering their education, or stepping into long-term employment. So vijana wa Homa Bay, mjipange kuanzia next week. Ile ilikuwa inaitwa Kazi Mtaani, sasa itaanza Kenya mzima, na vijana 110,000 watapata nafasi ya kushiriki katika kazi hiyo. Ladies and gentlemen, the blue economy is a central pillar of the bottom-up economic transformation agenda with vast potential for job creation, food security, revenue generation, and rural development. Many nations have leveraged their marine resources for prosperity. It is time for Kenya to do the same. That is why this Madaraka
Ladies and gentlemen, can we say this is licking vomit? Yani, kulamba matapiko? Your guess is as good as mine. If you're watching this, kindly make sure you click the subscribe button. And of course, remember to turn on the notification bell. God bless you. See you in the next episode. Asanteni sana.